AU na aenda afaulu. Wacha tumuombee, wacha tumuombee kwa sababu huyu mzee ameng'ang'ana, hata kama alikuwa anatupeleka kama magunia, lakini ameng'ang'ana, ameng'ang'ana.
Nani akue watakuja wengi.
Unajua afadhali hata mtu ambaye anaweza kukupeleka vile mwenyewe apendavyo, lakini ukiona huyu mtu unaona ni mzuri, lakini awe ni yeye mwenyewe tu ambaye hataki kiti. Sasa makosa sio yetu sisi, tulimaliza yetu wapendwa. Tulipigia huyu mzee kila wakati kura, asubuhi na mapema tunapigia huyu mzee kura, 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 kura. Lakini sasa sio mapenzi yetu sisi, sio mapenzi yetu sisi mzee sasa akataa hiyo kiti. Lakini ni mimi mwenyewe nilikaa mahali nikagundua ya kwamba hata mpaka saa hii nilikuwa nafanya research yangu pole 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 pole, nikaona huyu mzee Wakenya walikuwa wanampenda, lakini na yeye hakutaka uongozi. Mzee alikuwa muoga kwa uongozi. Sasa mimi nilikuwa naangalia nashindwa, lakini nikaangalia tena kwa wazee wengine nikaona wakati wa Jaramogi Oginga Odinga, wakati Kenyatta alishikwa, wakaambia Jaramogi Oginga Odinga, wewe sasa ndio utakalia hiyo kiti. Jaramogi Oginga akasema sitakalia hiyo kiti, nataka Kenyatta atoke jela kuja akae hii kiti. So niliangalia side nyingine nikaona mtu mwenye atuletea shida ni huyo mzee ambaye anaitwa Jaramogi Oginga Odinga. Huyo ndiye alileta hiyo shida, hiyo kidonda yote inatokea kule. Sasa tunaweza laumu huyu mzee, na kumbe kile kidonda hicho ndio kinafuata huyu mzee cha baba yake kule.
Nyi wenyewe pia mlikuwa media escort.
Kwa sababu angekuwa mtu mzuri angekuja akae hiyo kiti.
Ukiita huyu sijui stima fulani, sijui nini nini.
Kwa hiyo mimi naambia nikimalizia
Bwana nyinyi hata mkichangamsha kuchangamsha hivi
Wewe mzee wa Siaya.
Bwana, huyu sio wewe.
huyu.
Mr. Speaker, huyu ni Mluya, mtu wa Siaya gani bwana?
Huyo anatoa pesa ngapi huyo MCA?
Oh.
MCA jenga ground breaking ya security si rahisi. Si mchezo.
Nikimaliza
Muongeleze Kiluhya tu.
nataka kuambia watu wa Nyanza, Raila anapoenda AU hamuna mtu mwingine tena.
Hesabu watu wa media kama mko wangapi labda.
Nyanza hamuna mtu mwingine tena. Mtu mwenye tuko naye anatoka Western, na huyu mtu hata kama ako kwa serikali tunaweza enda muongeleshe atoke pale akuje tumpe kura, na sio mtu mwingine, ni mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi.
Mwende watu wengi.
Huyo ndio kiongozi ambaye next ambaye anakuja president after Ruto.
Mr. Speaker, swali.
Eti wanataka kwenda kumuongelesha.
Tutamuongelesha kama Waluya.
Eti mumwambie Musalia.
Mimi niko tayari kujiunga na Waluya wengine.
Eti
Alafu akufanyie hivi.
kuna swali wewe.
Oh, we au muonane
Hautakuja hapa na usimama
Asante
next event.
hapo useme unataka kuongea.
sana, asante sana Mr. Speaker. Swali yangu kwa kijana.
Sasa next event nayo anaweza pigwa 1.5.
Oh, umesema vizuri, itabidi watu wa Nyanza wa support watu wa
Akitoa sema ni 1000 ama 15,000.
Western.
Western.
Yes.
Umesema kulingana na wewe venye unajua, oh, Nyanza hakuna watu.
Nyanza hakuna mtu.
Tena hakuna watu.
Hakuna mtu sahi Nyanza. Ni nani?
Jamani.
Niambie mmoja. Niambie mmoja sahi.
Enda uze kahawa na mandazi.
Ruto.
Mimi naitwa Ruto, lakini sio Ruto ule alikuwa Zakayo. Ule ambaye Ruto mzuri. Kwa hiyo mkiniona msinieti sana. Wacha nianze na ile ya ule mama Kawera.
Kawira.
Anaitwa Kawera ama Kawira?
Kawira.
Kawere.
Okay. Huyo mama angekubali kukaa na wale ma MCA akule na wao. Kwa sababu hii Kenya corruption iko kila mahali. Nani hajui? Sasa yeye kama anataka kupata utaratibu na ukweli, hata aonje hiyo kiti. Hao ma MCA watampiga vita na hata kuwa na amani. Yeye angekuwa mama mzuri, angeenda aita wale ma MCA awaambie mnataka niongoze namna gani hii county. Wamwambie. Obviously mahali najua tu mahali shida inatokea, huyu mama anakula peke yake. Huyu mama anakula peke yake, amechukua mzee wake ameweka mbele. Sasa hao ma MCA wakikuja wanakuja wanakutanaga na ule mzee na bwana yake. Na hiyo kitu sio kizuri. Na hii wataendelea kumpiga vita mpaka mwisho.
Na hata mkisema wamesongesha, hata kama watamrudisha MCA tena watakaa tena watakuja na kitu.
Hiyo ni pilipili inaenda Uwezo Fund mpaka si
Huyu mama kumaliza hii miaka 5 itakuwa shida kwake.
Uwezo Fund.
Na mimi nawaambia hapa.
Kulaje?
Sasa angekuwa mzuri angejiuliza kwa nini kaunti zingine kitu kama hii ikitokea, huyo gavana anaita MCA haraka haraka anawaongelesha.
Sinawaitishanga hapa mnipatie macertificates wapunguzie loan hamtaki.
MCA wananyamaza, wanarudi wanaendelea na kazi.
Kwa test, eh?
Kwa nini hawezi kufanya kama Sakaja vile anafanya hapa Nairobi?
Minimum ni 50,000.
Sakaja anakula na MCA.
Kuna pesa. Hata watu wa media mngekuwa na
Anakula na kina Magoba hapa.
cheza kama
That's why huwezi ongea kwa Sakaja vibaya. Ukiongea kwa Sakaja vibaya, sasa unachokozana na MCA.
Wewe unataka ngapi? Angalia wenye
Hiyo ndio mwelekeo. Hiyo wache niachane na hiyo. Wache niendane na niende kwa ile ya mzee.
Time yako imeisha.
Bado bwana. My friend bwana. Usingoje.
Kesho anakuja.
Hapa Catholic.
Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi?
Anatoa majani.
Catholic.
Anakuja kazi kesho.
Oya.
Atakuja sasa wewe uwe hapo mapema kuanzia saa 4.
Majani.
Unasikia?
Atoe majani.
Anatoa pesa ya media. Anatoa majani.
Anatoa majani ya watu wa media ndo
Oya, anatoa majani.
Nyinyi mtakuwa pale, watu wote mnakaribishwa, wenye mko na nafasi mkuje pale muone governor aongee na nyinyi.
hatutakuja, atoe majani.
Kama atoi majani sikuji.
Hata mimi nitakuwa pale nikimuomba anisaidie na kazi. Kwa hivyo kila mtu mnatakikana pale.
Wewe unataka kazi gani? Wazee wanaleta hoho.
Sakaja kuja na media kwake.
Ah, mimi siwezi.